Mwaka 2012 Goodluck pamoja na Gladness wanaoana. Wanakaa kwenye ndoa yao kwa huzuni kwa sababu kipindi cha miaka 5 tangu waoane hawakufanikiwa kupata baraka ya mtoto. Mwaka 2017 Gladness anabeba ujauzito. Hii ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huo, na ilipofika mwezi wa saba, ambacho Gladness hakujua ni kwamba itakapofika tarehe 27 mwezi wa saba mwaka 2017 ujauzito ule ungeharibika kwa mtoto kufia tumboni. Hii ilikuwa ni huzuni kubwa kweli, lakini mwaka uliofuata 2018 mwanzoni pia Gladness alibeba tena ujauzito mwingine. Ilipofika tarehe 27 mwezi wa saba, tarehe kama ile ile ya mwaka jana, tarehe hii iliondoka tena na mtoto huyu. Si hivyo tu, tarehe hii haikuondoka na maisha ya kiumbe hiki kilichokuwa bado tumboni kikisubiriwa kwa hamu, lakini pia kiliondoka na maisha ya kijana Justin ambaye alikuwa ni mdogo kabisa wa kuzaliwa wa dada Gladness, ambaye alikuwa amemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu bora kabisa uliomfanya awe mwanafunzi bora katika wilaya nzima ya Monduli. Baada ya hapo, dada Gladness anaanza kuugua magonjwa mabaya sana yanayohusiana na tumbo la uzazi, na hapa ndipo madaktari walikuja na katazo kubwa wakimwambia kwamba hana ruhusa ya kubeba tena ujauzito kwa kipindi cha miaka 3 ili kupisha programu nzito na serious ya matibabu ambayo itaandamana na madawa hatari pamoja na sindano nyingi, ambapo kama dada Gladness atabeba ujauzito katika kipindi hiki ambacho amekatazwa, ilimaanisha kwamba dada Gladness angefariki dunia na ujauzito huo kusagika sagika. Lakini licha ya katazo hilo, dada Gladness anajikuta amebeba tena ujauzito baada tu ya miezi 3 toka apewe katazo lile. Ni nini ambacho kilifuata? Mimi ni Rafael Mtwini na kukaribisha. Hapa ni Rgs TV na hili ni jina ambalo tunalitumia kwenye mtandao wa YouTube. Hakikisha unagusa neno subscribe. Wanaoonekana hapa ni wanandoa Goodluck pamoja na Gladness, na hapa wapo na mtoto wao waliyempa jina Patricia. Hawa ni washirika wa kanisa liitwalo The Great Commission Church of Tanzania, kanisa ambalo lipo hapa jijini Arusha, eneo linaloitwa Ilboru. Goodluck na Gladness walioana mwaka 2012, na kama ilivyo kawaida, mategemeo makubwa ya wanandoa wapya ni kupata baraka ya mtoto. Lakini kwao haikuwa hivyo. Hili ni jaribu ambalo limewakuta wengi sana, japo kila mmoja hupita kwa namna tofauti tofauti. Hebu kwa ufupi tuone hawa walivyopita kwenye mtihani huo, na hapana shaka kuna kitu ambacho utajifunza. Iko hivi, kwa miaka 5 ya mwanzo tangu Goodluck na Gladness waanze kuishi kama mke na mume, dada huyu hakufanikiwa kabisa kubeba ujauzito. Hii ina maana kwamba ni kuanzia mwaka 2012 hadi 2017. Kipindi hiki kulifanyika jitihada nyingi sana zilizogharimu fedha nyingi na muda mwingi katika kujaribu kutatua tatizo hilo. Katika hali hii ilihitajika moyo wa subira sana na uvumilivu mkubwa, wakati ambapo Mungu alionekana kama amewanyamazia ama hawaoni au pengine amewasahau. Pamoja na maombi mengi kufanyika, bado ilionekana kama Mungu hajali au pengine hasikii wala hana mpango wa kushughulika na tatizo hilo. Lakini ilipofika mwaka 2017, dada huyu alifanikiwa kubeba ujauzito. Kusema kweli, hii ilikuwa ni shangwe kubwa sana na hakika kanisa lilifurahi kwamba Mungu amewakumbuka watu wake. Mambo yalienda vizuri, ila ilipofika mwezi wa 7 wa hiyo mimba, mambo yalibadilika. Katika mwezi huo kuna wakati Gladness alianza kujisikia maumivu makubwa sana, na baada ya muda tumbo lilianza kuvimba kupindukia. Siku ya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2017 hali ilikuwa mbaya sana, hivyo dada Gladness alipelekwa hospitali ambapo iligundulika kuwa mtoto yule amefia tumboni. Kwa kweli hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa dada Gladness na mume wake na kwa kanisa zima. Ilikuwa ni jambo gumu sana ambalo liliendelea kuonesha kwamba baraka ya mtoto si halali yao kabisa. Baada ya hapo, safari ya maombi na kumtafuta Mungu iliendelea na hatimaye mwaka 2018 Gladness alibeba tena ujauzito mwingine. Kanisa lilifurahi sana na hakika lilishikilia kwa maombi mengi kwamba safari hii Mungu awafute machozi. Ujauzito ule uliendelea vizuri hadi pale ulipofika tena mwezi wa 7 wa hiyo mimba.
Hii ilikuwa ni majira yale yale kabisa kama yale ya mwaka jana uliokuwa umepita, yaani mwaka 2017. Hii ina maana kwamba ilikuwa tena ni mwezi wa 7 mwaka 2018. Kwanza katika kipindi hicho kuna kitu kilitokea. Dada Gladness alikuwa na mdogo wake wa kuzaliwa aitwaye Justin. Kijana huyu alikuwa amemaliza kidato cha 4 na alipata ufaulu mkubwa kabisa na kuwa mwanafunzi bora katika wilaya yote ya Monduli. Mwezi huo wa 7 ndio alikuwa katika maandalizi ya kumfanyia Justin shopping kwa ajili ya kujiunga na kidato cha 5. Muda mfupi tu baada ya shopping, kijana Justin alilalamika kwamba anaumwa kichwa na muda si mrefu alifariki dunia. Hili likawa ni pigo kubwa sana. Wiki mbili tu baada ya msiba huo mkubwa, tarehe ile ile ya mwaka jana ambayo ujauzito wa dada Gladness uliharibika, dada Gladness alijisikia vibaya na haraka akakimbizwa hospitali. Alipofika hospitali, madaktari waligundua kwamba mtoto ameshafia tumboni. Ukweli ni kwamba huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa familia hii, kwanza kwa msiba wa huyo kijana Justin, lakini pia kwa kuharibika kwa mimba hii ya pili tena tarehe ile ile mimba ya kwanza ilipoharibika. Matukio haya yalisababisha maneno mengi magumu kuzungumzwa. Baada ya mimba ya Gladness kutolewa, hali ya kiafya ya dada huyu haikuwa njema tena, maana aliendelea kuvuja damu kwa muda mrefu kuliko kawaida, kwani kwa karibu miezi kadhaa iliyofuatia alikuwa akivuja damu kama mwanamama aliyejifungua jana. Si hivyo tu, dada Gladness alikuwa akipata maumivu makali sana. Pia alikuwa akihisi kabisa kama kizazi kimeshuka na kipo chini sana. Hali hii alikuwa akiisikia hasa wakati akienda haja ndogo. Katika kipindi hiki madaktari walizungumza maneno mengi kuhusu hali hii ambayo si muhimu sana kuyaeleza hapa. Lakini agizo kubwa na la msingi na la muhimu sana ambalo madaktari walilitoa kwa dada Gladness ni kwamba haruhusiwi kubeba ujauzito kwa miaka 3 ambayo ingefuata. Katika miaka hiyo mitatu, Gladness alitakiwa aanze matibabu maalum ambayo yangetakiwa yadumu kwa miaka hiyo mitatu. Ilikuwa ni programu nzito na serious, vipimo vingi na madawa mengi na michakato mingi ya kuosha na kutibu kizazi ilikuwa ikiendelea. Miezi miwili tu tangu aanze mchakato huo maalum wa kutumia madawa uliotakiwa kudumu kwa miaka 3, mambo ya mke na mume yaliendelea na ndipo dada Gladness alijikuta kabeba mimba tena. Waliogopa sana, maana hii ilikuwa ni kinyume kabisa na maagizo ama makatazo ya madaktari. Madaktari walikuwa wametoa katazo na tahadhari hiyo, na kwamba kama Gladness angebeba mimba kipindi hicho, hakika ilitoa uhakika kwamba lazima angefariki dunia. Dawa pamoja na zile sindano alizokuwa akitumia hazikutakiwa kabisa zikutane na mtu mwenye ujauzito. Kwanza, mtu huyo angefariki dunia. Pili, dawa hizo zingeharibu na kusagasaga hiyo mimba. Kwa sababu hiyo, madaktari walishauri kwa nguvu na kwa lazima sana kwamba mimba ile inatakiwa itolewe, la sivyo Gladness asingeweza kuishi tena, muda wowote angepoteza maisha. Wakati huu Gladness anasema alikuwa akisikia maumivu makali sana. Anasema kwamba alipokuwa akienda haja alikuwa anasikia kama kizazi kinataka kushuka na kudondoka chini kabisa. Ni kama vile mimba ile ingevuja na kudondoka muda wowote. Hali hiyo ilileta msongo mkubwa wa mawazo, maumivu, wasiwasi na Gladness alikosa nguvu kabisa, wala hakuwahi kuweza kumwomba Mungu tena. Muda wote Gladness alisubiria kufariki dunia. Kanisa lilibaki likimwombea na mchungaji wake alishauri na kusisitiza mimba hiyo isitolewe. Madaktari wakaamuru Gladness apate pumziko la kitandani, yani bed rest, muda wote wa ujauzito huo. Vipimo vingi na matibabu mengi yaliendelea huku Gladness akikutanishwa na madaktari wasio na idadi wakijaribu kila mbinu iliyowezekana kumwokoa. Hatimaye alishauriwa ashonewe. Hii ina maana kwamba kwa vile kizazi kilikuwa chini sana, kama kinataka kutoka, ilibidi kishonewe ili kikae mahali pake. Kizazi kushonewa maana yake Gladness angekuwa katika kipindi kigumu sana, maana asingetakiwa afanye kitu chochote kipindi chote cha ujauzito zaidi ya kupiga hatua 12 tu kwa siku, sita kwenda na sita kurudi. Ni kama hakutakiwa kujigusa kabisa.
Wakati huo kanisa liliendelea kumwombea kwa karibu na mchungaji akamwambia hatashonewa. Baada ya vipimo vingi kufanyika kwa ajili ya maandalizi ya kushonea kizazi, siku ya kushonewa kizazi ilifika. Madaktari walipojaribu kupima tena kuangalia hali ya kizazi, ghafla walishangaa kuona kizazi kipo sawa kabisa. Madaktari walimhoji sana sana, kwanza wakitaka kuhakikisha kama ni Gladness au ni mtu mwingine au ni yule yule waliokuwa wakimjua siku zote. Lakini pia madaktari walijadili sana kwamba hivi ilikuwaje, huenda walikuwa wakimpima kimakosa au ilikuwaje wakosee kiasi hicho. Walimshinikiza sana aseme kama kuna dawa ama matibabu mengine anapatiwa kwa siri tofauti na hayo waliokuwa wakimpima. Gladness aliwasisitiza kwamba hakuna chochote, ila aliwaambia kwamba yeye ameokoka na anaombewa. Madaktari waliishia tu kumwambia aendelee na maombi hayo ila asiache bed rest. Lakini kukaibuka tatizo lingine. Kizazi kilipokaa mahali pake na kujifunga vizuri, shingo ya uzazi ilizuia maji yaliyokuwa yakitokana na kondo la nyuma kukaa vibaya. Inasemekana kondo lilipanda juu mno. Maji hayo yaliendelea kujaa tumboni na kufanya aonekane ana mimba kubwa sana kuliko umri halisi wa hiyo mimba. Hali hii iliogopesha, maana maji yaliendelea kujaa tumboni na maji hayo yalikuwa yana sumu ambayo ingeweza kumwathiri mtoto vibaya. Hakukuwa tena na jinsi, ilibidi akae tu katika hali ile ile, na alipewa onyo kali kwamba akisikia tu hali ya uchungu, haraka sana atoe taarifa ili afanyiwe operation ili mtoto atolewe haraka. Hatimaye miezi ilienda hadi kufikia umri wa miezi 9. Siku alipojisikia uchungu, haraka aliwahishwa hospitali aliyoambiwa na madaktari aende ili akafanyiwe operation hapo. Alipofika, mchungaji naye alifika na timu yake, wakapata muda wa kumwombea. Walipoondoka tu sekunde chache sana baada ya maombi, yale maji yote yaliyojilundika tumboni yalitoka na kumwagika yote, na lile kondo la nyuma lililokuwa juu likashuka na kukaa mahali pake. Huo ukawa ni muujiza wa aina yake. Haraka manesi wakampeleka kwenye vipimo kuona hali ya mtoto ikoje. Tofauti na walivyotarajia, walikuta mtoto yuko vizuri na ana nguvu tele, maana walidhani atakuwa amelegea sana. Wakampa maagizo kwamba akisikia dalili kidogo tu ya uchungu ama hali ya kutetemeka, haraka awape taarifa ili afanyiwe upasuaji mtoto atolewe. Madaktari walimwonya sana kamwe asijaribu kusukuma hata kama anajisikia hali ya kusukuma mtoto atoke. Lakini kuna kitu kingine kilitokea. Daktari yule aliyetakiwa kuja kumpasua au kumfanyia operation alichelewa sana kuja kumwona, na alikuwa kama ametingwa na mambo mengi pale hospitalini. Wakati ile hali ya kutetemeka ilipokuja, ilikuwa kama Gladness anataka kuzimia. Hivyo haraka akawaita manesi waje, na haraka manesi wakampa makaratasi ya kusaini kwamba yupo tayari kupasuliwa kabla hajazimia. Wakati anashikiliwa kalamu na hizo fomu asaini, mtoto hakutaka kusubiri chochote. Gladness akashindwa kujizuia, akasukuma, mtoto akatoka akiwa mzima kabisa wa afya. Manesi wakadai kwamba lile kondo la nyuma halingetoka mapema, lakini hiyo ikawa ni kinyume kwa sababu lilitoka muda ule ule. Daktari yule aliyetakiwa kumshughulikia Gladness alipokuja baadaye na kukuta chupa imeshapasuka na Glad ameshajifungua, alishangaa sana. Mtoto huyu anaendelea vizuri na ni kama unavyomuona kwenye picha hizi, tayari ni mtoto mkubwa ambaye yupo tayari kuanza shule. Tumemuuliza mama yake atueleze tangu mtoto Patricia azaliwe, je, amekuwa na changamoto zozote zisizo za kawaida kiafya, na hivi ndivyo alivyotujibu.
Hajawahi kuwa na shida yoyote kabisa. Mpaka sasa ametimiza miaka 3 na miezi 6, sijawahi kuona shida yoyote kwake.
Asante sana Gladness, ila sasa tunamtaka Gladness atoe neno kwa wamama au wanandoa wanaopita kwenye changamoto yoyote inayohusiana na kukosa mtoto, na haya ndiyo aliyotuambia.
Ninachopenda kumshauri mwanamke mwenzangu anayepitia suala la kukosa mtoto ni kwamba asikate tamaa, azidi kumuishia Mungu, azidi kuomba sana, maana kila jambo linawezekana mbele za Mungu.
Mama huyu pia hajambo, ameendelea vizuri tangu mtoto Patricia azaliwe.
Na kuthibitisha hilo, ukimtazama Gladness hapa kwa haraka utagundua ni mjamzito, na huu ni ujauzito wa pili baada ya mtoto Patricia, na hapa Gladness amebakiza wiki 2 tu ajifungue. Swali ambalo tumemuuliza Gladness ni kama ujauzito huu umepata changamoto yoyote kama zile mimba zilizopita, na hivi ndivyo alitujibu.
Tangu mwanzo sasa ni miezi 9, sijawahi kupata shida yoyote wala sijawahi kupata misuko-suko aina yoyote. Niliweza kuendelea na kazi zangu, sikukaa bed rest kama madaktari walivyohisi kwamba huenda ukibeba ujauzito wa pili utakaa bed rest kama ujauzito wa kwanza. Sijakaa, niko mzima kabisa.
Ndiyo, kama ambavyo tulikuahidi kwamba baada ya wiki 2 ambazo madaktari walikuwa wamekadiria kwamba Mrs. Goodluck, yani Gladness, atajifungua, tutakuja kukueleza ni nini ambacho kilitokea. Ni kweli baada ya wiki 2 Gladness alijisikia uchungu kama kawaida na hakukuwa na tatizo lolote, na alienda hospitali, na alipofika hospitali alijifungua salama kabisa bila tatizo lolote. Kilichotokea baada ya pale ni kwamba mtoto alipozaliwa kwanza hakulia, hiyo ni moja, lakini baada ya muda mfupi akaanza kuvuja damu puani, na baada ya muda mfupi yule mtoto alifariki dunia. Hizi picha ambazo unaziona ni wakati wa mazishi ya huyu mtoto. Mtoto amefariki wiki hii, na kweli mama yule amesikitika sana, na pengine na wewe unasikitika, lakini tukumbuke kwamba bado kuna muujiza mkubwa sana ambao ndio umepelekea stori hii kufikia, wa mtoto Patricia. Mtoto Patricia kimsingi yale madawa ambayo mama yake alikuwa anapewa wakati wa matibabu yalikuwa yanapaswa kumsagasaga kulingana na madaktari. Sio tu kumsagasaga, bali hata mama yake mzazi mwenyewe alipaswa kufariki dunia kulingana na wao. Lakini Mungu alimtetea sana kwamba ni dawa kali sana ambazo kama zingekutana na ujauzito hakika yule dada alikuwa anafariki dunia, lakini Mungu alimtetea mpaka mwisho.
Ninachopenda kuambia ulimwengu kwamba namshukuru Kristo aliyeniwezesha kubeba mimba baada ya miezi 9 na kujifungua salama. Na Mungu aliniwezesha pia kumpakata hata huyu aliyefariki baada ya dakika 5 hatimaye akafariki. Na naamini Mungu yule yule ambao kaniwezesha kwa Patricia, nikampata Patricia, bado ataniwezesha tena na nitapata watoto wengine. Maana Mungu yule aliyeniwezesha kwa Patricia ndiye sasa atakayeniwezesha, na pia kwa suala la watoto nitapata watoto, sio mtoto. Amen.
Kwa hiyo tuna imani kwamba kama Mungu aliweza kufanya muujiza huu kwa mtoto Patricia, tunaamini kwamba anaweza kuendelea kutenda muujiza si tu kwa Gladness bali kwa mwanamke mwingine yeyote yule ambaye anapitia kwenye jaribu la kupata mtoto. Sasa muujiza mwingine ambao tunauona ni huu ujauzito ambao mtoto amefariki. Ni ujauzito ambao tangu Gladness ameubeba mpaka dakika ya mwisho hakupata tatizo lolote. Huo kwa kweli ni muujiza, kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwepo kwenye historia ya huyu dada, na hii inazidi kudhihirisha kwamba Mungu bado ni mwema na ataendelea kufanya kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunaendelea kusherehekea muujiza wa mtoto Patricia, tusije tukajisahau tukamkosea Mungu tukafikiri kwamba kwa vile mtoto huyu amefariki dunia basi hakuna kitu kingine, tukasahau muujiza wa Patricia.
Cha kwanza kabisa ninamshukuru Mungu aliyewezesha kumlinda mke wangu hata alipobeba mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi 9, hata alipojifungua ameendelea kumlinda na amemtunza, akajifungua salama, akaweza kumpakata mtoto. Lakini kwa yote tunamshukuru Mungu, hata alipofariki sikukata tamaa, nimeendelea kumfurahia Bwana, maana alikonitoa ni mbali sana tangia kipindi cha nyuma. Hata aliponipa mtoto anaitwa Patricia, bado naendelea kumpenda Mungu, najua atanipa watoto wengine zaidi na zaidi. Amina.
Hali ya mambo ndivyo ambavyo ilivyoenda, kama unavyoona hizi picha hapa, katoto kale kameshazikwa. Lakini kikubwa ni kukumbushe wewe ambao unatutazama kwamba kama unapitia kwenye shida hii hii, kumbuka kwamba Mungu anaweza, kama ambavyo Gladness ametushuhudia tulivyomhoji kwamba ana nini cha kusema kwa yule mama au wale wanandoa ambao wanapitia jaribu la kukosa mtoto. Amesema mwenyewe kwamba wakimwamini Mungu, Mungu atafanya. Kwa hiyo Mungu ni mwema tu, haijalishi ni kitu gani ambacho tunakipitia. Natumai kwamba umebarikiwa na ushuhuda huu. Usiache kuendelea kutufuatilia. Asante sana timu yetu ya RGS TV, na Mungu aendelee kukutunza unapoendelea kutufuatilia. Bye bye.